Sasa hivi ila mtu amrudishe Naima kule alipotoka, akuwekee shilingi ngapi urudi katika video vix?
Video vixen sitaki. So mimi ndo nikopo namtoa, yani labda watu wanaweza wanasema wewe ndio umemtoa Nasibu kwenye video yake. Lakini sasa hivi nikitoka mimi kwenye nyimbo ya Nasibu, yani mimi ndo atakuwa yeye ndo kanitoa mimi.
Harmonize ikikufuata mfanye kazi, milango iko wazi.
Huko sitaki.
Harmonize hutaki. Diamond yuko na Wema, bado Harmonize ilikuwa karibu na Diamond.
Alikuwepo nahisi. Yaani nilijuana naye pia kabla
Basi Harmonize alivumilia kwa Chibu.
sana.
Ni moment gani ambayo utakuja kuisahau ambao mlipitia na Nasibu?
Hiyo ya kwenda Tanga hiyo. Tulienda Tanga hiyo alafu nikaacha. Maana wao kopo, yani mimi sio nimeenda nao. Alafu sasa mimi mtoto wangu akawa anaumwa. Alipata degedege, take the wood. Alipata degedege. Kwa hiyo ikabidi niwakimbie. Nikaambia mimi naondoka usiku narudi. Yaani ambayo siku tulienda siku ya pili yake nikapigiwa simu kwamba mtoto anaumwa sana, anaumwa kali. Kwa hiyo ikabidi mimi niwaache. Walini mind sana. Yaani siku hadi kesho hadi yani vile nikikutana na Emedi anifanya Naima, yani wewe ulituacha sisi Tanga.
Nasibu na Ahmed walikuwa pamoja.
Tulienda pamoja pia.
Diamond alitaka tag ya Tanga.
To mimi Nasibu Zu ambaye anajiita Zu Baby na Emedi. Tulienda wanne.
So hiyo hamtakuja kuisahau.
Hiyo ndio sitakuja kuisahau.
Okay. Sawa. By the way, sasa hivi Naima wa Mbagala anajishughulisha na nini ukitoa nje ya hizi sanaa?
Mimi niko nyumbani tu nafanya pia, ndo tunafanya hiyo Abdul Kanita kwenye hiyo tamthilia yake mpya. Basi.
Una biashara maybe unajishughulisha nini?
Hapana, mwanzo nilikuwa na biashara lakini sasa hivi nimestop kwanza.
Uko na familia, I mean, kwa maana mume, watoto nini?
Yeah.
Sawa. Sasa hivi ila mtu amrudishe Naima kule alipotoka, akuwekee shilingi ngapi urudi katika video vix?
Video vixen sitaki.
Maana Nasibu anarudi tena. Naima sikiliza, imepita kupita.
Nasibu nitaenda.
Nina Mbagala remix.
Nasibu nitaenda, yule si mwanangu. Ya, sema alikuwa mwanangu zamani. Sema Nasibu Nasibu bwana. Nitaenda mwanangu, siwezi kumwacha. Kwanza video ukifanya na Nasibu na mwenyewe pia umetoka, si ndio? Kwa hiyo mwanzo mimi ndo nikopo namtoa, yani labda watu wanaweza wanasema wewe ndio umemtoa Nasibu kwenye video yake. Lakini sasa hivi nikitoka mimi kwenye nyimbo ya Nasibu, yani mimi ndo atakuwa yeye ndo kanitoa mimi. Yeah. Kwa hiyo maisha yanaenda in opposite.
Harmonize ikikufuata mfanye kazi, milango iko wazi.
Huko sitaki.
Harmonize hutaki.
Huko sitaki kina Harmonize kuna hao ni wana tu, hata Alikiba.
Labda Alikiba. Alikiba ni mwanao?
Wote wanangu.
Konde mwanao, Konde.
Wote wanangu.
Ah, Naima.
Wallahi.
Je, kuona ukishia hata picha na Konde?
Washikaji
Okay. Konde alikujuaje?
kwa Nasibu. Nilimjua kwa Nasibu.
Yaani wakati Harmonize anatambulishwa bado uko na ushikaji na Diamond. Usikaji umekuja kuondoka hapa katikati. Ushikaji umekuja kupungua hapa katikati.
Washikaji wetu alivyoachana na Wema.
Kwani Harmonize kati yuko na
Nani Nasibu alivyoachana na Wema
ingia Zari alivyokamatia jimbo lile.
ndo tuka separate tena, kila mmoja tunakaa na maisha yake.
So ina maana kwa maana hiyo Diamond yuko na Wema, bado Harmonize ilikuwa karibu na Diamond.
Alikuwepo nahisi. Yaani nilijuana naye pia kabla
Basi Harmonize alivumilia kwa Chibu.
sana. Alikuwepo pale. Hata Zuchu.
Nasikia Zuchu kitambo.
Zuchu ya.
Zuchu na mazoea naye.
Nikopo sina mazoea naye, lakini niko nikiendaga pale WCB namuona pale reception anakaa mwenyewe.
Bado kabinti. Ulikuwa akavimbia wakati huo, unaona kwa star.
Si mimi hapa, mimi simvimbiagi mtu alhamdulillah.
Ila Zuchu atakuwa pia anakukumbuka sasa hivi akikuona.
Sijui. Sema kuna siku mwanzo mwanzo alivyoanza kutoka kuna nyimbo nilishoot akaniambia asante dadake.
Ulishoot?
Yaani nilifanya video nyimbo yake, nikafanya akaniandikia asante dadake. Yaani yeye aliniambia mimi.
Kwenye status au WhatsApp alikupata?
Kwenye Instagram.
Ah.
Yeah.
Noma sana.
Zamani lakini nyimbo yake sio ya kwanza.
Zuchu ni katoka 2020, Zuchu juzi juzi tu miaka 4 tu iliyopita.
Si ndo muda pia.
Okay, sawa. So hata washikaji zako akina Harmonize, akina Alikiba wakisema wakuwekee biashara, bali ni pesa by the way. Na mimi nakulipa uyapie kwenye video yangu, utakataa?
Siwezi.
Kwa nini?
Basi tu siwezi.
Ushaacha mambo hayo sasa hivi.
Labda umri pia unachangia yani
Na hiyo mkubwa ndio kusema silika kina Diamond wewe.
yeah.
Sasa Diamond mkubwa kwako.
Sijui. Yaani inawezekana tukasema hichi.
Kwa sababu kama ile video iliigizwa ilikuwa na miaka 18, 17, 18. Na Diamond alikuwa anajitafuta akiwa na miaka labda 22, 23. Diamond kaanza bado ana miaka 22, 23. Alikuwa sio mdogo Diamond. Alikiba ndo kaanza akiwa bado junkie.
Sijui umri wake.
Sema tu ni vile labda hutaki tu mambo ya mitandao. Kwa sababu kusema kwamba umri unaenda tunakataa. Angalia kina Zari wenzako. Age go lakini wapo.
Kubali.
Why not?
Kubali anajikubali basi.
Nisema tu labda hutaki mambo ya mitandao kwa sababu tunafahamu wenzetu nyinyi kidogo ambao ni machotara, hata mkizeeka ndugu zangu bado wa moto.
Hata hivyo pia nimeacha mambo ya mitandao, mambo ya mjini pia nimetoka huko.
So, kwani ile video ya Kivaranda ndio kuna video yako ya mwisho kuigiza?
Yes. Elikopo, ya nilitoka kwa Mtitu hiyo jirani, alafu ndo nikafanya, ndio tulikopo huko tunashoot video ya Mtitu, ndio Kivrandi akaniomba.
Okay.
Nikafanya naye hiyo nyimbo, alafu then nika stop kabisa. Nikaona hapana.
Kivaranda alikulipa yeye?
Yaani kishikaji, si unajua ni maisha ya zamani.
Ni mwanao bado Kivaranda?
Akiniona sema tunasalimiana fresh.
Kama vile ulipendezesha ile moyo kama macho tinte.
Unajua.
Alisema mtoto Mwarabu nikamwambia huyu si Naima huyu jamani huyu. Okay.
Ndio.
Sawa. Tuzungumze kuhusu kuigiza pia. Umeacha kwa sababu unaigiza mimi kwenye hiyo series ambayo bado tujajua inatoka lini. Ulisimama pia. Hakukuwa na madeals ya kukuja kukupata kuigiza maybe?
Yaani kwa sababu mimi mambo hayo niliacha yani niliacha. Abdul alinishikania sana ni. Naima please nakuomba nakuomba. Yaani mpaka nikakubali.
Mume aliruhusu.
Mume wangu ana shida. Aliruhusu.
Mwarabu pia. Au kama sisi wenzetu.
Mtotanga. Mdigo.
Mwarabu
Mdigo.
kama sisi.
Kama nyinyi nani?
Sisi black.
Yeah.
Kubwa upendo.
Yeah. Alhamdulillah na watoto wawili naye.
Kwa watu wale umeza naye umeza naye. Jumla watoto wangapi?
Watatu.
Ambaye mmoja ni mkubwa.
Mwingine mkubwa wangu wa Mwanza.
Anaishi Tanzania? Yuko Tanzania mwanao mkubwa.
Anakaa Tanzania, anakaa Dubai, kote kote.
Babake yuko Dubai.
Wanakaa yani huku huku na kule.
Maybe wewe katika mambo yako hujapitia changamoto zote za kupokonywa mtoto nini?
Hapana. Mtoto babu yake alimtaka nikamwachia.
Upande wa baba yako wewe.
Maana alikuwa anampenda wa babake.
Okay. Sawa. Tuzungumze kile ambacho ulikifanyaga zamani, mwanao mkubwa. Waga na kuzingua, mama zamani ulikuwa hivi hivi, yani ile kiutani utani. Mama unajua kwa video vix wewe.
Mpaka kesho. Saa ingine anakaa, mamangu ila wewe mzuri. Naambia yeye acha uboya.
Noma sana. Yeye ndio raha kuzaa mapema, unaiona raha yake.
Yaani nikikaa naye hivi, yani nikikaa naye kama mtu na ndugu yake yani.
Yeah. I see. Una mtoto wa kike?
Watoto wa kike ndio naye na miaka 5 na mwingine ana miaka 3 anaingia.
So mtoto wa kike wawili.
Yeah.
Sasa tuzungumze as a mama sasa hivi. Mwanao kakuwa binti. Anataka kuonekana kwenye video. So wewe ule uhalisia wako unamruhusu?
Hapana ise.
Wewe mbona ulifanya?
Kwanza ndio hivyo utundu. Sema kwa sasa hivi nataka asome.
Akasoma.
Sitaki maisha yani apitie niliyopitia mimi.
Okay. Ni kweli maisha ya sanaa hamna hela hivyo.
Amna hela hivyo, lakini hela ni moja kuipata mimi kwa Abdul. Kusema leo ukweli.
Ndio kakupa hadhi ya Kakupa
Yaani Yaani yeye ndo alionifanya yani nirudi kwenye hii kuigiza.
hela kuwekea.
Aloniwekea alhamdulillah. Yaani hata nikitoka hivi sehemu naweza nikatoka na washikaji zangu, pia naweza nikamlipia mwanangu shule, inakidhi mahitaji ya nyumbani kwangu alhamdulillah.
Maybe umesema Abduli amekufanya uone kwamba sanaa inalipa. Sanaa kuna hela. Kuna time maybe ulipitia changamoto mpaka kiasi kwamba uko kutoka na watu, yani kutoka ile kutembea nini, kwa sababu wewe ni maarufu. Alafu sometimes unajua mtu akishaanza kukuona sehemu fulani bana ulifanya vitu fulani, anaamini unakuwa una hela. Isha kukuta hiyo moment unashindwa kwenda sehemu kwa sababu tu watu wanakufahamu.
Mi wa siku zote napenda kujichanganya na watu. Yaani mi sehemu yoyote tunakaa. Kwa hiyo hicho kitu hakijawahi kunikuta.
Sawa. Kwa umaarufu uliokuwa nao wewe hapa, huwaga ukienda katika shughuli huwa unapenda ni mtu ambaye kufurahi kujumuika na watu, sababu tunafahamu mara nyingi watu ambao wamepata Spotify nyinyi wanawake waga mna tabia ile, bwana mimi siwezi kucheza, no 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 no, mimi siwezi. Wewe ni mtu wa namna gani?
Yaani kwanza mimi mtu akinialika kwenye shughuli yake, lakini ni ndugu yani au rafiki hivi, wanakuwa wana enjoy. Kwa sababu mimi mwenyewe napenda vibe nini. Basi.
Una enjoy?
Yeah.
Okay. Sawa. Kuna namna yote mitandao ya kijamii ili kudisappoint, kwa sababu at that time kwa tunasikia story mbalimbali, kipindi fulani story story story, mara unashikaji na mchezaji mpira fulani nani nani. Isha kudisappoint mitandao ya kijamii, siwezi kugusa huko kwa sababu unajua umeelewa. Isha kudisappoint mitandao ya kijamii.
Sana. Sasa yeah, mpaka niliondoka nyumbani kwetu. Yaani hicho ndio kilichonifanya mimi niondoke nyumbani, maana nilikuwa naishi kwa wazazi. Nilipoachana na mume wangu nikarudi nyumbani Ilala.
Wapi? Okay, Ilala kumbe. Ilala sehemu gani? Unajua mimi nimeboni Ilala, kule Ilala, nimesoma Ilala, nimesoma Ilala mtaa wa Arusha nimesoma by the way.
Nikitajia na huko watajua tena.
Ile yani ile Ilala Islamic Secondary, kuna primary mtaa wa Lindi nimesoma pale.
Okay, mimi niko nakaa Amana Hospitali nearby Sharif Shamba.
Karibu na Sharif Shamba, naoma sana. Amana pale tuna shule ya Bibu Bunje, sasa hivi inaitwa Amana, si ndio?
Sijajua maana nimetoka huko. Yaani kwa hiyo kipindi hicho walivyoongea kwenye mitandao mimi nikaondoka nyumbani. Ndio nikaanza maisha yangu.
Kona kwa moto.
Nikakimbia nyumbani. Baba kwa hataki hata kuniona. Na mimi tena ndo wakati huo ndo moto tena, sisikii cha huyu wala cha huyu.
Ni wakati huo ambao tunasikia hapa katikati, achana na mambo ya Mbagala yale. Hapa katikati.
Huko achana nako tena.
Ni hapa katikati hapa tunazungumzia yale mambo yalikuwa yamevuma vuguvugu fulani.
Kina Wema, kina CK, sijui nani, sijui nani, ndo alinifanya nikaondoka nyumbani. Nikaanza maisha yangu mwenyewe kujitafuta sasa.
Unajutia maamuzi ya kutoka nyumbani?
Sijuti.
Uko proud nayo? Unajivunia ni kwa sababu nilitoka nyumbani nimepambana.
Yeah, nimepambana. Sema kwa kipindi hicho nilipambana. Watoto sasa hivi wanatoka tu. Sasa utakuta mtoto mdogo katoka ana familia yake.
Sasa hivi unaelewa mtoto na mtoto.
Watoto 2000 sijui anasema nyewe.
Siku hizi anamiliki duka anakwambia pambaneni, mimi nilipambana.
Kipindi hicho si mpaka ukitoka nyumbani na kwa sio mchezo kwa familia za kwetu za zamani.
Okay. Sawa. Wakati unatoka nyumbani sasa ulirudi nyumbani? Yaani ilikuwaje kwa wazazi wako wakaamua kuclear, ukaamua ni kuwa sawa na wazazi? Kwa sababu kama kutoka nyumbani wazazi walikasirika, na maana hata ndoa yako pia hukuibariki safari hii.
Nilienda kuomba msamaha. Nikampigia simu marehemu babu yangu alikuwepo hai kipindi hicho. Yuko Mafia alikuwa. Nikampigia simu babu hivi na hivi na hivi kwa baba. Naomba uje Dar es Salaam uje ongea na baba. Akaja kweli akaongea na baba, nikaitwa, nikafanyika kikao, nikaomba msamaha, akaniambia nirudi nyumbani. Kipindi hicho mimi nishaondoka nyumbani, nikamwambia mimi nyumbani siwezi kurudi, ila baba mimi nakuomba unisamehe.
Mzee akasema
Hata semaje tena, akakubali.
akaridhia.
Akalizia hivyo hivyo kile upande, lakini mwisho wa siku tena akaja akakubali.
Okay. Sawa. So mpaka sasa hivi unaolewa nini, mzee yuko fresh na wewe?
Mzee alifariki.
Kabla hii ndoa yako sasa hivi.
Sema Kipindi yani anaumwa akasema Naima aolewe na huyo mtu aliozaa naye. Kwa hiyo ndo alipofariki baba ndo maki babangu mimi aliumwa siku mbili tu. Aliumwa na corona hii.
Unaona baba yako aliondoa.
Yeah, alikufa na corona.
Pole sana basi.
Asante.
Mama yuko hai?
Mama yuko hai.
Kama kawaida ndio kwa mama Naima pale nini? Ana noma mama.
Ana noma.
Una wadogo zako by the way wa kike ambao wanakufuatia?
Na kaka.
Uko peke yako?
Na kika niko peke yangu.
Kaka zako vipi walikuwa kupiga makofi nini ukizingua wakati wa
Nibatua vizuri. Kasoro mmoja mdogo.
mpaka sasa hivi?
Sasa hivi no. Sasa hivi tena nishakuwa mama tena na mimi naitwa mama.